Itifaki imezingatiwa. Nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii kuzungumzia mambo machache kuhusiana na ulinzi katika maeneo yetu. Mimi kwa wale wageni ni mkaguzi wa polisi, ni mkaguzi kata wa kata yetu ya Ngudu. Kwa wale wageni ambao hatujakutana katika vikao mara kwa mara, ila wale wenyeji najua mnanifahamu. Mimi nipo hapa pia kwa sababu ya kumwakilisha afande OCD. Mlimpa mwaliko huo kwamba na yeye tungeweza kuambatana naye, lakini amepata hudhuru kidogo ya kikazi, kwa hiyo hakuweza kufika katika kikao hichi, lakini anawasalimia sana, ameniambia anawapenda sana kwa ushirikiano wenu katika swala zima la ulinzi katika maeneo yetu ya hapa Kwimba na Ngudu kwa ujumla.
Tumpashie. Pembe.
Badala ya kuelekea kine.
Ndugu zanguni, mmezungumza mengi kuhusiana na mambo ya ulinzi. Mmetoa taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo yenu, hali inaendeleaje? Kiujumla tunashukuru kama hali inaendelea vizuri, bali ni hizi changamoto ndogo ndogo ambazo hapa sasa hivi mimi nitashauri twende vipi, ikiwezekana hata hizi changamoto ndogo ndogo na zenyewe zifanyaje, ziishe kabisa. Ndugu zangu, napenda sana kushauri tuendelee kuzidisha ulinzi katika maeneo yetu, tusilale, tufanye doria mbalimbali za kuwatambua wahalifu na uhalifu katika maeneo yetu, ili litatufanya uhalifu uondoke kabisa katika maeneo yetu. Kingine ndugu zanguni, tungependa sana muendeleze ushirikiano kati yetu sisi jeshi la polisi na nyinyi wenzetu vikundi vya ulinzi shirikishi ambao ni sungusungu wa hapa wilayani kwetu, kwa sababu ushirikiano huo ndugu zanguni, tunaona umezaa matunda makubwa sana. Kulikuwa na matukio ya hapa na pale, lakini sasa hivi yamefanyaje? Yamepungua kidogo, si ndio? Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano kama jeshi la polisi katika kazi zenu. Kwa sasa hatujapata, kutokana na elimu tunayoitoa mara kwa mara, hatujapata watu wanaofanya kinyume na vile tunavyowaelekeza. Kwa hiyo hilo naomba mwenyekiti wa sungusungu tarafa ya Ngudu wajipashie kidogo.
Pembe.
Yale mabaya yote tuliokuwa tukiyapata zamani ya kujichukulia sheria mkononi, sasa hivi yameisha kabisa. Ya kufanya kinyume na sheria ya nchi inavyotaka yamepotea kabisa. Kwa hiyo kwa hilo tunawashukuru sana, na afande OCD wilaya ya Kwimba anawashukuru sana, na hivyo tuendelee kuimarisha umoja wetu, tuendelee kufuata sheria ya nchi inavyotaka na maelekezo tunayowapa sisi polisi kata, wakaguzi kata. Mtendaji hapa amezungumzia daftari la wageni. Ili hata sisi jeshi la polisi tunasisitiza sana ili daftari la kutambua wageni wanaoingia na wanavyotoka, taarifa zao ziweze kupatikana mule. Mnapopata taarifa, huyu mgeni ameingia vipi katika eneo letu, taarifa zake ni zipi, amefikia kwa nani, huyo mtu awezi akawachenga na kufanya uhalifu. Kwa hiyo hili aliloongelea mtendaji la daftari, na sisi tunalitilia mkazo na msisitizo mkubwa. Tutambue wageni wanaoingia katika maeneo yetu, katika vijiji, katika vitongoji vyetu na kata nzima na wilaya kwa ujumla. Tupende sana kutambua wageni hao, maana Ukiacha wenyeji wanaoshirikiana na wageni, lakini pia wageni wamekuwa ni chanzo cha tatizo katika eneo hilo msipowatilia maanani, maana anavyoingia hamumjui na anavyotoka hamumjui. Kwa hiyo ana uwezo kabisa wa kufanya tukio lolote na akaondoka zake. Kwa hiyo hili la daftari tunalitilia msisitizo kama jeshi la polisi na nyinyi, kwa sababu hapa tunaongea na viongozi wa sungusungu, tunaongea na viongozi wa kikundi cha ulinzi shirikishi, basi elimu hii muipeleke katika maeneo yenu.